Na kama nilivyoeleza juzi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mitume hakupewa kibali cha kuoa kila aliyemtaka. For your information, kuna wanawake amewaposa Mtume wamemkataa. Mtume Muhammad, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mabibi kadha wa kadha amewaposa, amewakataa, akawarai wakakubali, lakini kuna walokataa. Ummu Hani amekataa, dadake, mtoto wa ammi yake, ambia mimi kumbo zako Muhammad na wakeza, tafadhali. Ummu Salama alikataa, lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sikuoa wala sikuoza katika banati zangu mtu yoyote isipokuwa kwa wahi. Ambia nenda kamsaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twajua Khadija tu kwamba ana umri wa miaka 40. Mtume amemuoa Sauda binti Zam'a akiwa na umri wa miaka 60. Miaka 60 na umri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa tofauti kubwa sana. Sisi tunajua habari ya Khadija tu kwamba ndiye mke mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauda alikuwa mtu mzima. Kwa nini Mtume kwenda kumuoa mwanamke wa miaka 60? Sauda amesilimu Maka. Akisilimu, upinzani wa kwanza umetoka nyumbani kwao, amefukuzwa nyumbani kwao, amegomewa na watu wote, akabakia barabarani wayu, nyumbani hakondeki, Uislamu haushikiki. Tusikizana vizuri. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume hana mke nyumbani, atamchukua vipi Sauda mweke nyumbani? Hakuna njia. Kama sema mwenyewe akaambiwa ihifadhi ile nafsi na sija kartabishwa. Ndio Mtume amuoa Sauda binti Zam'a. Kama msikia kuna mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa anamwambia, ya Rasulullah, mimi najua huna haja nami, mimi ni mtu mzima kwako sana, mimi najua kwamba wewe umenioa kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu, tafadhali usiniate, niata tu wala huku kwangu usipite, niate tu nifufuliwe kuwa ni mke wa Mtume, na hizi siku zangu ambazo ulikuwa uje ulale kwangu, nimezitoa sadaka kwa mkeo umpendao, siku zangu mpe Aisha. Kama mwasikia kisa hicho kwamba kuna bibi mmoja akijitolea siku zake akimpa mwana Aisha kwa sababu ajua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ampenda bibi yule zaidi, akatoa Bibi Sauda siku zake kumpa, lakini Mtume amemuoa kwa sababu kuhifadhi ile imani yake. Ingawa sisi huwaoa watu kuwatoa katika imani, Mtume ahifadhi Uislamu wa mtu na kadhalika na kadhalika.